Naam. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV. Leo kwenye mji wetu wa Uvira tariki 9 mwezi wa pili mwaka 2023, shirika jipya la kiraia mjini Uvira lafanya kikao ambacho ni kikao cha kuandaa mgomo wa kupinga mambo mbalimbali ambayo hayaendeki na ambayo yanaumbisha usalama nchini Kongo. Sababu ya kikao hiki ni haya yafuatayo. Kwanza, kuondoka kwa M23 nchini Kongo. Pili, kuondoka haraka kwa MONUSCO nchini DRC, na cha tatu ni kuondoka kwa jeshi la muungano wa nchi za East Africa Community, kwa lugha ya Kimombo la Force Regionale de l'EAC. Basi sikiliza maoni ya baadhi ya viongozi wa shirika jipya la kiraia. Mengi na zaidi, karibu. Ni kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wangu, shirika jipya la kiraia mjini kwetu Uvira leo wamefanya kikao ambacho kimesababishwa na mambo matatu muhimu ambayo umeyasikia hapo mwanzo kabla ya kukuletea vingine. Kwa hiyo mama huyu ambaye niko naye hapa ni umoja kati ya viongozi au members wa shirika jipya la kiraia ambao wanapatikana kwenye mji wetu wa Uvira. Acha kwanza naye tumsikilize kwanza, atajitambulisha na atuambie vingi kufuatana na hichi kikao ambacho wamekifanya kwa siku ya leo. Karibu tena mama, na ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Solange England, niko mkaaji wa hapa Uvira, naishi hapa katika ville ama territoire ya Uvira.
Asante sana. Tunakuelewa na pia tulitaka kujua kwenye ili shirika jipya la kiraia wewe una cheo gani?
Mimi niko coordinatrice wa axe ya Kasenga katika shirika jipya la raia.
Asante sana. Sisi tunawafuata sana hata kwenye maredio. Mna vitu vingi ambavyo mnavifanya na ni muhimu sana licha ya kwamba havifanyiwi kazi, lakini mna malengo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Atlas Media TV tulikuja hapa kwa sababu tuliona kuwa mna kikao na tungependa na sisi kama watangazaji tuelewe nini maana ya hichi kikao kwa siku ya leo, ni vitu gani ambavyo mnavituandalia au ni sababu gani ambayo ilisababisha ninyi kama shirika jipya la kiraia mjini kwetu Uvira mnafanya leo kikao. Sababu ya hichi kikao ni nini?
Sababu ya hiki kikao, ndugu mtangazaji, tunachoshwa na hali yenye kupitika ndani ya nchi yetu ya DRC Congo. Tunachoka sana na tunachokeshwa nayo sana. Majeshi ya EAC ilikuya kutumika hapa kwetu Kongo kutusaidia kwa ajili ya kumaliza tatizo yenye kupatikana huko Nord Kivu na Sud Kivu, lakini kwa mpaka sasa hatuyaona hata matumikio yao hata moja, hatuyaiona. Kwa hiyo tunaona tufae kikao ya kuweza kuambia raia yote ya territoire na vile ya Uvira na kwa wingi, acha niseme kwamba tunataka kuambia raia yote ya Sud Kivu ya kwamba tunachoka na hali yenye kupatikana leo katika nchi yetu ya Kongo, na ndio maana tunakonvoke kikao kia haraka haraka kwa kuambia raia wote ya kwamba tunataka kufanya ville morte. Tukitaka tuendelee hata wiki mzima juu tunachoshwa sana, hadi pale MONUSCO na majeshi ya EAC yatakao rudi kwao, ili sisi wenyewe raia tupiganie nchi yetu na kuikomboa, juu tunaona ya kwamba tunavamiwa sana na wakuu viongozi wenye kuwa ku madaraka hawatetei kitu hata kimoja. Nchi iko nataka kututoka mikono, na sisi wenye nayo nchi tulioachiwa na mababu hatuwezi kupenda itudondoke mikononi.
Asante sana. Unajua kuna watu wengi sasa hivi wanajua kwamba sisi Wakongomani tuko na ile uba au tuko na ile hasira ya kusema kwamba jeshi la MONUSCO liondoke nchini kwetu Kongo. Lakini sasa hapa kuna majeshi wengine unazungumzia wa majeshi la EAC. Wenda unaweza kusikia au tena ni majeshi wa aina gani? Unaweza kawaelewesha watazamaji ambao wanakufuata. Hilo jeshi la EAC ni jeshi la aina gani, linatokea wapi na kwa nini liko Kongo?
Jeshi la EAC ni jeshi, kwa gisi ninafahamu mimi, ni jeshi yenye kuundwa na nchi ya sijui nitasema ya maziwa makuu, inachangwa nchi ya Kongo, Tanzania, Uganda, Kenya na Burundi. Ndiyo.
Okay. Ni kama ile wanasema East Africa Community.
Ndiyo.
Okay.
Na hao majeshi Kwa mtizamo wetu tuliwaza ya kwamba watakuja kutusaidia kitu fulani, lakini mpaka sasa tunaona ya kwamba ni kukuja kutuangamiza, maana yake kututitimiza hadi chini kabisa, kuja kutumalizia. Olea kutusaidia wanakuja ndio kutumalizia. Sasa tunaomba, kwa sababu hawajui nini walikuja kufanya, tunaomba kwa rais wa nchi kutoka katika ile kundi ya EAC ajichomoe kabisa. Raia ya Kongo tunaomba rais wetu Mheshimiwa Antoine Tshilombo, Antoine Tshilombo Felix atoke katika ile kundi ya EAC juu ni kundi yenyewe inakuja tu kuangamiza Kongo, haikukuja kusaidia Kongo hata kitu kimoja.
Kwa nini lakini? Na nilijua kama sijasahau, niliona baadhi ya mapicha picha mtandaoni, tuliona kama vile rais wetu, rais wa Rwanda, wa Tanzania, kama jinsi unasema, walikuwa hapa nchi jirani Burundi.
Ndio
Tulitegemea kwamba hicho kikao ambacho walikifanya huenda kinaweza katuletea matunda mazuri, lakini ni mshangao tena kuona ninyi kama shirika jipya la kiraia mnasema kwamba hamtaki na mnalalamika na mnadai kwamba rais wetu afanye haraka sana ajichomoe kwenye hicho kikundi. Sababu muhimu ni nini? Na unasema kwamba hatuoni faida. Kwa nini? Faida yake hatuioni kwa nini?
sisi kama vile raia wa Kongo, kwa hususan raia wa Sud Kivu, hatuoni faida ya reunion yenyewe ilifanyika Burundi juu ya kukutanisha mapresidenti wa EAC. Hatuoni faida hata moja juu haikuleta suluhisho. Suluhisho ilikuwa kusema waungane, tuangalie namna gani wanaweza wakatatua mzozo wenyewe unapitikana mu Nord Kivu na Sud Kivu. Mpaka hapa niko nasema saa hizi hakuna, watu wanazidi kukimbia, watu wanazidi kufa, watu wanazidi kutitimia. Sasa sisi tunaona ya kwamba vyenye bikwamo ni saa vile matralala, biko banatudanganya, banatubeba huku, banatubeba huku. Raia yo peke kisha kuchoka, tunataka tujikomboe si wenyewe. Tuna kitu nasisitiza zaidi, tunamuomba rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atusaidie ajichomoe ndani ya EAC. Kama hataki kukulishwa tush, atoke ndani ya EAC juu asaidie raia, yeye pamoja na raia yake waende kusaidizana, na kama si hivyo sisi wenyewe raia tutajikamata en charge kujitetea.
Nasikia kwamba mnaandaa kufanya mgomo na ni mgomo ambao mnasema ikibidi hata wiki nzima huyo mgomo ufanyike, lakini ukitizama baadhi ya migomo ambayo inafanyika hapa nyumbani kwetu inakuwa haileti suluhisho yoyote, na kuna migomo mingine inafanyika hata vijana wote wanapoteza maisha. Je, kwa upande wako unaona kwamba huyu mgomo ambao shirika jipya la kiraia inaandaa inaweza ikaleta suluhisho?
Ndiyo italeta suluhisho, kwa sababu hata Wafaransa kwa lugha ya Kimbombo wanasema le peuple d'abord, raia mbele. Raia ina uwezo wa kujiokoa yenyewe. Sisi maandamano kama vile ville morte yenye tutaenda kufanya hapa kesho, kwa mtazamo wetu tunaona kwamba itaenda kufaulu, kwa sababu message itafika mbele ya gouvernement na gouvernement itaenda kuexecute kwa niaba ya raia yake, kwa sababu gouvernement iko pale juu ya raia. Ndio
Sasa hivi huko mbele ya Atlas Media TV watu wanakufuata ambao wako nchini DRC na nchi mbalimbali na wako nje ya nchi wanaendelea kufuata. Isitoshe ni vizuri sana wewe kama mama, kwa sababu sio kila mwanamke ambaye ana ule uwezo na ujasiri kama uliokuwa nao wa kusimama mbele ya mic na kuongea na kutoa dukuduku lako ambalo uko nalo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo wewe kama mama ni kitu ambacho cha kupongeza na unahitaji kuongea kitu ambacho kinaeleweka kama jinsi unachokiongea hapa. Nini ambayo uko nayo ambao unawaambia watazamaji ambao wanakufuata, kuna wakuu viongozi ambao watakusikiliza wewe kama mwanamke, kwa sababu una vingi vya kuongea. Kwa hiyo unao nafasi ya kuongea kupitia Atlas Media TV ili wapate kusikia neno yako ya mwisho.
neno yangu ya mwisho, nataka kuambia raia yote ya Kongo, mimi kama mwanamama niliyezaa kwa uchungu, kama vile Biblia inatoka kusema kama tutazaa kwa uchungu, si wanawake tunazaa watoto wetu kwa uchungu, lakini leo watoto wetu wanakufa
Hatia.
bila hatia yoyote. Juu ya nini? Juu ya watu kutokujua nini, kutokuelewa nini wiko ndani. Sasa nataka kusema hivi kwa raia yote ya Kongo na wa diaspora wote wenye kuwa nje ya nchi yetu ya Kongo, tusaidiane, tupambane juu ya nchi yetu, tuokoe nchi yetu wenyewe. Ni nchi tuliachiwa na mababu, si nchi tulipewa na mtu fulani, hapana. Ni nchi yetu tuliachiwa na mababu, iko nchi kubwa, na ndio maana majirani wanasikia uwivu juu ya nchi yetu ni kubwa, wanataka kutunyang'anya na kwenda kuigawanya. Sisi hatutaitika nchi yetu ende kugawanyika, kwa sababu ni nchi ya Kongo, yote ni Kongo kwa ujumla, na itaitwa Kongo hadi mwisho wa dahari.
Naambia raia yote ya Uvira tushikamane mkono kwa mkono, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, hata tukitaka tufikishe mwaka mzima tuko tunafanya ville morte, tuikale chini tulilie nchi yetu na tutetee nchi yetu wenyewe, wa vijana, wavulana, wasichana, wa baba, wa mama, wazee kwa vilema. Sisi sote tushimame, tushikamane, tutetee nchi yetu kama vile wazalendo wenye nchi, pamoja na Mheshimiwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo asikie ya kwamba tunamuomba atoke ndani ya EAC, ajichomole ndani ya EAC. Tunachoka na vita kila siku, tunachoka na ubakaji, tunachoka na kunyanyaswa kila leo, kila kesho, tunachoka.
Asante sana mama, na nashukuru kwa kunipa muda wako.
Nakushukuru pia dada journalist, asante, Mungu akubariki sana.
Mtazamaji wa ATLAS Media TV, najua mpaka sasa bado upo kando ya TV yako ili kusikiliza, kutega sikio ili kusikiliza ni kipi ambacho shirika jipya la kiraia mjini Uvira iliamua kufanya kikao na kipi ambacho walikiandaa na sababu ya kikao ni nini. Mtazamaji wa ATLAS Media TV, mama yetu ambaye alitupatia muda wake wa kuongea na kutoa dukuduku lake ambalo liko ndani ya moyo wake, basi umsikilize kaka ambaye niko naye hapa. Bila shaka kama sijakosea, yeye ndo atakuwa ni kiongozi. Kiongozi, yani nikisema kwamba ni kiongozi inamaanisha kwamba yeye ndo makamu wa shirika hili jipya la kiraia mjini Uvira, si ndio?
Ndio.
Kwanza ajitambulishe, maana sio mara moja naongea naye, lakini inabidi ajitambulishe tena kwa mara nyingine. Karibu.
Nashukuru mwariri. Mimi ni Mafikiri Mashimango, muratibu makamu wa shirika jipya la kiraia Access Sud Kivu yenye inaikaa Uvira.
Okay, bila kuchosha sana, tunasikia kwamba sababu ya kikao hiki ninyi kama ninyi mnaandaa kufanya mgomo hapa mjini kwetu Uvira. Kwa nini?
Ndio, nashukuru kuswali na unapashwa jua kwamba nchi yetu iko mdanger, iko mwali mbaya, na habari leo tunasikia kwamba leo meme hata watu M23 inasonga paka kwenda inataka kubana Sake, na leo watu wanakufa, watu wanakimbia, na sisi kama watu wa Uvira, watu wa Fizi, watu wa Mwenga tunawaza kwamba inapasha tuwaze tujue nini ya kufanya kwa sababu ya kuokoa nchi yetu, na inauma sana ambapo nchi yetu inaanguka na tuko na force mbili, notamment MONUSCO ainsi que force regionale East African Community yenye ilikuya kusema kwamba inakuya saidia wakongomani kwa sababu ya kumaliza vita ya East Africa, ya Est ya Congo. Unakutana mena leo unakutana watu waendelea kukimbia, na leo force yonko M23 endelea kamata mwingine. Tukasema trop c'est trop, inatupasha tukutanane kome wakaji wa Uvira hapa kubiro yetu ya shirika jipya la kiraia kwa juu ya kuongea tujue nini naweza fanya atake mkongomani, kwa sababu hatuwezi ngoya tuongoe nchi iende igisi inaendelea kupotea, inaendelea kukua vai na magroupe armé notamment M23. Tukasema kwamba il faut tukutanane kwa juu tuamue nini ya kufanya.
Asante sana. Lakini pamoja na yote kweli ni muhimu tukikumbuka hapa juzi juzi Goma pale palifanyika pia mgomo na watu walifanya maandamano ya kikatili, vitu vilipotea, kuna baadhi ya watu waliumia, kama sijakosea kuna wengine hata walipoteza maisha, na mpaka sasa hivi maandamano haya ya kupata suluhisho. Je, unafikiri kwamba huyu mgomo ambao tutafanya hapa kwenye mji wetu wa Uvira kweli unaweza kuleta suluhisho, au na sisi tutaumbulia hivyo hivyo kupoteza vitu, kuumia na wengine hata kupoteza maisha?
Nawaza mugomo iko na nia mbili. Ya kwanza ni kuambia autorité watumike pour mettre fin mwali tuko na ishemo, na kuambia ile maorganisation yani for donc East African Community et la MONUSCO ba prendre zamiri kwamba population ya Uvira, population ya Congo iko nahangaika, inaanza poteza maisha, ambapo wako pale walipromettre kama wanakuya saidia Congo. Na habari ya pili ni kuambia wa niveau national ke international kupana position ya raia kufuatana na force au niveau national ke international, waelewe kama wakongomani hawataki force ya East African Community, haitaki MONUSCO kwa sababu mambo waliahidi haifanyi. Na ndio maana kikao ya leo tulikutana na heureusement unakuya wakati mzuri. Mkikao tunafanya watu walikuya na tuliongea kwamba kufatana na ile mgomo tuna prevoir na wakaji wa Uvira, wakaji wa Kongomani wanapaswa wajue kama siku ya pili hakuna kazi, watu wabakie nyumbani, kwa sababu tunalomba kitu kimoja ke Force hatutaki, force East Africa Community hatutaki MONUSCO kubaki hapa, irudie kwao, kwa sababu mambo waliahidi Wakongomani hawaitimizi, kwa sababu hatutaendelea kwa groupe armé comme M23 endelee kubeba mamingini tofauti, tutakuya kuanguka, tunabegoma naenda Sud Kivu naenda or si hatuwezi itika, na ndio maana c'est un signal fort tunaambia maile ma force East Africa Community MONUSCO ke tunalomba départ yake et que gouvernement niko conscient i accélérer mapasho ya raia, kwa sababu raia ishachoka. Tunaona kama vyote viko nafasi, ni complicité pure et simple.
Sawa sawa, lakini cha kushangaza unakuja kujikuta Wakongomani kweli wanakuwa na muda mrefu wanafanya baadhi ya migomo, wanafanya baadhi ya maandamano, wanafanya yani wanakasirika sana kwa kudai kwamba hawataki MONUSCO nchini DRC, lakini wakuu viongozi ni kama vile wanafumbia macho. Sasa sababu ya wakuu viongozi kuona haya mambo yanazidi, lakini wanashindwa kuchukua maamuzi ni nini?
Nawaza kwamba pako viongozi wako pale wamwe wako pale pour un arrangement pour des intérêts égoïstes. Mimi nawaza mkongomani asili, mkongomani mwenyeko patriote mzalendo ni mtu mwenye anaweza kamata zamiri kutumikia intérêt ya raia. Bahati mbaya mena swali unauliza ni kusema kwamba wakongomani viongozi wengi tuko nao wako pale pour leurs propres intérêts, na sisi kama raia tunabidi mena tufanye kitu kitusaidia sisi, na ndio maana nasema ambapo tunamaliza hii mgomo ya kusema kama kubakia nyumbani ya kulomba East Africa Community yende, MONUSCO yende, na ambapo tutaona kama ile kimya inaendelea, allez comprendre kwamba tutaenda même kulomba départ ya gouvernement congolais, kwa sababu sisi wenu wanatua il y a des forces là et le gouvernement congolais inasaidia, kwa sababu ukimya yabo kupata kusipopata solution kwa hii maisha wakongomani wako napita Nord Kivu na ingambo yote, allez comprendre que bako wa responsable na sisi hatuwezi itika ile mambo.
Lakini ukitizama hali halisi ya nchi yetu DRC ni kama vile Wakongomani wanaonewa. Wakongomani wanasema kwamba wanaonewa na wengine wanadai kwamba rais wetu anafumbia macho matatizo ambayo Wakongomani wanapitia. Je, ni kweli kwamba rais wetu anafumbia macho kitu ambacho rais anazidi kusafiri sana na kwenda kutafuta amani sehemu mbalimbali, lakini Wakongomani wamoja wanadai kwamba rais hamna kazi yote ambayo anafanya na matatizo yote ambayo Wakongomani wanapitia rais anafumbia macho. Je, kauli hiyo wewe unaisemaje? Ni
Mimi nawaza kwamba tunapasha tukue makini zaidi tena sana, na kweli ukifata mambo iko napitikana Mkongo, watu wanakuwa na mashaka ya kusema kwamba rais na nafungia macho, lakini nagisi wanasema vile, nawaza kwamba le président watu wako na sheria kusema vile, kwa sababu pako mabitu serikali naweza ifanye pour l'intérêt raia, na ndio maana leo niko na tuko nasema kwamba nous avons des assemblées, tuko na assemblée nationale, tuko na Sénat, na waza ke wangikuwa déjà na courage ya kuita même ministre wa défense, chef d'état-major pour que expliquer pourquoi situation inaendelea kuwa mubaya na solution ipatikane. Na gisi watu wanaendelea kuhangaika hivi, watu wanakufa kila wakati, na ambapo tuko na serikali, na waza kama serikali il faut ikamate ma responsabilité yake kwa juu ya kutumika pour l'intérêt ya raia.
kwa wale ambao wanakufuata sasa hivi, wakuu viongozi wa ndugu zetu wa diaspora ambao wako nje ya nchi na kufuatana huyu mgomo hapa ambao mnasema soon, yani hapa siku ya pili leo tuko kama ni siku ya nne leo, siku ya tano, siku ya posho, siku ya inga, siku ya kwanza ya pili hapa tunaingia kwenye mgomo. Ni kitu gani ambacho unawaambia watu ambao wanakufuata sasa hivi kwa ajili ya huu mgomo ambao mnauandaa hapa?
Nawaza ke ni kuambia wakaji wote wa Uvira na kuambia mkongomani wote mwenyeko ndani na nje kwamba nchi inaenda. Nchi inaenda na sisi raia tunapaswa tuikale fasi moja, tukue fasi moja na tuungane zaidi kwa kusema kuendelea kulalamika, na si possible kuenda même hata mbali zaidi kwa jua kuangalia gisi tutaweza kuwa nchi yetu, kwa sababu mambo iko napitikana Nord Kivu, c'est une désolation totale. Bitu iko napitikana mu niveau ya Minembwe, mwao plateau, c'est une désolation totale. Na ndio maana tuna interpeller sisi kama shirika la kiraia, tuna interpeller conscience ya kila mkongomani wote kwamba tunapasha tukue pamoja na tubaki nyumbani siku ya pili kwa jua kuambia ule kiongozi mwenye anashindwa kudéfendre maintérêts ya nchi, kuambia ile force régionale East Africa Community inapasha kurudia kwao, kuambia MONUSCO kama raia ya Kongo inachoka nao warudie nyumbani, kwa sababu sisi peke tuangalie avec le gouvernement batie ma moyen en place kwa ajili ya kumettre fin mwa hii insécurité inaendelea na hii envahissement tuko envahi na Rwanda avec la communauté internationale yenye hatuyachoka kuendelea kulalamika siku ni siku.
Wewe ni kiongozi wa shirika la kiraia mjini Uvira na una muda mrefu ambao unatetea watu, unatetea Wakongomani ambao wako hapa, wakaaji wa Uvira na Wakongomani kwa ujumla. Baada ya huyu mgomo, wakaaji wa Uvira na Wakongomani kwa ujumla wategemee nini?
Mimi nawaza ke wategemee kutafuta amani kumikono yao. Sisi ni raia, tuko pale ya kukumbusha serikali nini anaweza fanya pour l'intérêt ya raia.
Na nategemea wakati sisi watu tutashimama fasi moja na kuungana zaidi zaidi tena sana, na waza kama tutakuwa tunapunguza, tunachangia kupunguza hii shida wenye tuko endelea kuishi, kwa sababu wakati sisi raia tutabakia kimya kumambo iko napitikana mabaya, alezi comprendre kama nchi yetu tutaenda na muda kuokoa itakuwa déjà trop tard.
Asante sana na maandalizi mema. Mungu awajalie, licha kwamba ni mgomo huo mnaoandaa yeko, basi unajua kula vitu vyote vinakuwa vinatokea, lakini pamoja na Mungu basi atusaidie nchi yetu iwe na amani.
Mimi ndio nashukuru zaidi.
Asante.